Livenagee Roundup.
Yes, Livenagee leo ni special kwa mara nyingine tena, na hii naifanya specific kwa wale ambao wanaifuatilia na feedback ambao umekuwa umenipa kwamba nimekuwa nakupa madini mengi sana, exposure, nimeongea na watu katika mabara yote duniani, lakini katikati ya exposure nayokupa kuna nyingine ambazo ni deep kuliko vile ambavyo unazipata kutokana na wingi wake. So ninachofanya hapa ni kukusaidia kudigest. Na episode ya leo nazungumzia kitu ambacho nilianza kukizungumza na Yerico Nyerere, ambao wengi tunamfahamu kama mwanaharakati, mwanachama pia wa Chadema nchini Tanzania, lakini pia ni mwandishi wa vitabu. Na hapa niliongea naye kama mtu ambaye anajihusisha na siasa, lakini mtu pia ambaye anaandika siasa.
Maisha ya mwanadamu tangu alipoanza kujitambua na kutumia uwezo wake katika maisha na katika kuishi, na hata Wagiriki walipoleta mifumo ya siasa na utawala, kimsingi siasa ndiyo iliamua kuongoza maisha ya kawaida ya mwanadamu. Na hata katika dunia mpya, ujio wa siasa mpya za kisasa ambazo zikawa zina regulate bei ya sukari dukani, zikawa zina regulate bei ya nauli, zikawa zina regulate aina ya maisha ya mtu ataishije, siasa ikawa ndio ufunguo wa maisha ya mtu wa kawaida. Utake usitake, uwe mlokole, uwe Muislamu, uwe mwabudu mizimu, uwe nani, utafata matakwa ya siasa.
Okay, ndo nakwambia, unahisi siasa imetutatulia matatizo yetu ama imetusaidia kuishi nayo kupitia sasa hii manipulation ya kimtazamo kwamba huyo atakwambia sasa hivi tuna move, baadaye utaambiwa hatukuwa tuna move, imekuwa hivi. Yani hakuna kitu kimoja kama sayansi ambacho unaweza ukapima kwenye siasa na output yake kwa maisha yetu kama watu kwa ujumla duniani.
Kuna kitu ambacho inabidi tukifafanue vizuri. Kuna siasa halafu kuna vyama vya siasa.
Okay.
Sasa majibu yenye mtazamo juu ya mafanikio ya siasa mara nyingi yamekuwa yakitolewa na wanasiasa wa vyama vya siasa, lakini siasa inabaki kama ilivyo.
Yeah. Okay. Hivyo ndivyo ambavyo dunia imeamua kujiendesha na ndivyo ambavyo mindset zetu pia zimesetiwa kwamba majibu yako kule. Na nitakutolea mfano mmoja Yerico. Tuna mtu kama Ruge Mutahaba na nadhani wapo vijana wengine tu ambao walikuwa na impact kwenye hii nchi, kwenye level ambayo hata wanasiasa wengi hawajafikia. Tuna wasanii ambao walichagua kuingia kwenye siasa wakapewa miaka kadhaa kwenye siasa. Impact ambao walileta ni tofauti na mtu kama Ruge kwenye jamii halisi. Jinsi ya sisi kuendelea, tunaweza kuitegemea, sawa, inatuongoza, lakini ni kama baba, anaweza akawepo tu kama baba na mama siasa, lakini sisi kama jamii tukaanza kujitazama upya kwamba tuangalie watu ambao wana potential ndani yetu ndio tuwasaidie, kuliko kuamini kwamba baada ya miaka 5 maisha yatabadilika. Uhisi kuna umuhimu huo?
Naam. Naam, hiyo ndio hoja kubwa ambayo pengine nimeona sasa tunaingia kwenye mada rasmi. Tulikuwa tunajadili siasa kama dhana, sasa tujadili nguvu ya siasa ile, mwenendo wa siasa ile na kuitumikia.
Yeah.
Je, ni sahihi? Kwenye nchi zetu za Kiafrika implementation ya siasa imekuwa tofauti. Mikondo ya siasa haifuatwi vile inavyostahili na kuweza kuleta matokeo chanya.
Livenagee Roundup.
Yes, hiyo ni konvo yangu na Yerico Nyerere, na I think unaelewa sasa kile ambacho najaribu kukielezea hapa. Lakini lengo la kuileta hii konvo ni kwamba nilichokuwa najaribu kukiongea ni kile ambacho nilikuja kukipata kwa brother Boniface Makulilo, ambaye yeye ni Mtanzania ambaye ni raia wa Marekani sasa hivi. Msikilize deep anachokiongea hiki hapa.
Kwa binafsi mimi, waruhusu raia wa nchi mbili wasiruhusu, siwezi kuukana uraia wa Marekani. I'm very much proud and happy to be the citizen of the United States of America. Ila haina maana kwamba sipendi nchi yangu ya Tanzania.
Okay.
Mimi ni mzalendo kuliko wa Tanzania wengi wanajiona wenyewe ni wazalendo. Uzalendo sio passport. Wengine wengi tu ni Watanzania kwa sababu hawana option ya kuchukua uraia wa nchi nyingine. Ila point ni kwamba kuna watu wengine bado kutoka Tanzania wanapokea rushwa, wanapiga ufisadi, wanafanya maarifa ya nje nchi mengi. Mimi niko nje ya Tanzania, maana kwanza moja sipokei rushwa, kwa nimepunguza, nimekuwa ni positive. Lakini mimi nimeandika vitabu vingi for free, yani online download. Kwa hiyo ni mchango wangu. Mimi kila kija Tanzania naenda kutembelea katika shule mbalimbali, kuongea tu story yangu, kupiga story, kuwakumbusha watu kusoma nini. Kwa I have a little bit contribution katika Tanzania, tofauti na mtu mwingine sema mimi ni mzalendo.
Yaani kwa sababu anafanya kazi Tanzania. Unafanya kazi Tanzania kwa sababu some of them ni wazalendo, some of them ila ni majukumu yako. Je, baada ya ile kazi unafanya nini? Umesha kwenda kuvolunteer? Umesha kukaa muda wako kwa sababu bwana ngoja niandae bwana, niende kwenye kituo cha watoto yatima nikawaambie bwana wasikate tamaa. Umesha kufanya hivyo? Wewe umeongoza Tanzania, Tanzania 1 una A10. Umesha kwenda kwenye shule nyingine kuambia ulipataje 0 A10. If hujawahi kwenda, it means nothing, it is a wastage.
Okay, nadhani umeelewa sasa point ambayo najaribu kuitengeneza kwa kutumia hizi sessions. Ambacho najaribu kukisema ni kwamba idea ya kwamba tunaweza kumove kama jamii, forget about nchi na siasa na utawala wake, ni kwamba ni issue binafsi sana, vile unavyobehave wewe kwenye mazingira uliopo. Hii niliwahi kuizungumza na brother anaitwa Rashid Chilumba.
Naitwa Rashid Chilumba, ni mwandishi wa habari na mimi unajua naishi Ujerumani, naishi mji mmoja unaitwa Bonn. Nafanya kazi na idhaa ya Kiswahili ya Radio Deutsche Welle.
Rashid ana story nyingi, lakini mojawapo ni hii ambayo alizungumzia kuhusiana na wenzetu ambavyo wamejenga hiki kitu kwenye level ya jamii na sio kwenye level ya utawala wala siasa wala chochote ambacho tunaamini.
Yaani tunachotofautiana Waafrika na Wazungu, sijawahi kwenda nchi nyingine kama za Asia, sijawahi, lakini nazungumzia tofauti ya Afrika na Ulaya ambako ni eneo ambalo liliendelea kwa miaka mingi iliyopita, ni maadili. Wenzetu wana maadili sana, ni sehemu ya msingi wa maisha yao, ambayo sisi ni mambo madogo lakini tunaweza kuyapuuza.
Okay.
Kwa mfano, wazungu wanaheshimu sana kusema ukweli badala ya kusema uongo, wanaheshimu sana sheria badala ya kuzivunja, wanaheshimu sana kubeba wajibu, kuchukua dhima ya kosa wanalolifanya badala ya kutafuta mtu mwingine wa kumlaumu. Yani hiyo ni ndani ya damu yao inatembea, na nadhani inaanzia zaidi kwenye familia. Sisi hatuna, yani sisi kuongopa tunataka kulifanya kuwa ni jambo la kawaida.
Okay.
Yani sasa Afrika kama hatuna hiyo itachukua muda sana kuendelea, kwa sababu kama hauna misingi midogo tu ya maadili kama hiyo katika fabric ya jamii, sio rahisi sana kujenga taifa ambalo mtu kwa mfano anaogopa. Yani anachokifanya mbele ya macho ya watu ndio kinamtisha, lakini kile anachokifanya nyuma ya macho ya watu hakimtishi. Lakini ukisikiliza stori za wanasiasa barani Ulaya kwa mfano, ni watu ambao wana hofu, iwe ni mbele ya macho ya umma ama nje ya macho ya umma, kwamba hata ukiwa chumbani hakuna mtu anayekuona, unajua kwamba hii ni pesa ya umma, siwezi kuila, nikiila kutakuwa na consequences. Wewe nafikiri umesikia mwenyekiti wa bodi ya shirika la utangazaji la Uingereza BBC amelazimishwa kujiuzulu kwa sababu tu alimwarifu waziri mkuu wa Uingereza wakati ule Boris Johnson kuwa ana nia ya kuwania ile nafasi ya kwa mwenyekiti wa bodi ya BBC.
Yeah.
Sasa na kwa sababu waziri mkuu ana usemi kwenye kumteua mwenyekiti wa bodi ya BBC, ilipokuja kufichuka kuwa huyu bwana alimwarifu waziri mkuu ambaye baadaye alimuidhinisha kuwa mwenyekiti wa bodi, ni kashfa kubwa.
Hey, imagine.
Livenagee Roundup.
Nadhani unaweza ukaona kuanzia kwa Yerico Nyerere anachokiongea, Boniface Makulilo akiwa Marekani, nimekupeleka Ulaya pia wenzetu ambao wameenda kule, lakini nitakurudisha kwanza Texas tena Marekani. Na tumekuwa tukilalamika kwamba unajua bana, ukiongea kidogo serikali za Afrika wanakubana, hatuna uhuru, kuna issue ya uhuru na mipaka yake. Demokrasia imekuwa ni mchakato ambao ni mrefu sana Afrika, lakini tunarudi kwenye pointi ile ile ambayo tuliongea na Yerico Nyerere mwanzo kwamba ni rahisi kutumia jamii kutibu matatizo ya kiutawala kuliko kutumia utawala kutibu matatizo ya kijamii. Na hii niliongea na brother Maduhu Emmanuel,
Instagram natumia mtangazaji mmoja, lakini kabla ya kuja Marekani mimi nilikuwa ni program manager ama msimamizi wa vipindi wa radio ambayo iko Dar es Salaam Mikocheni, inaitwa Morning Star Radio, ambayo iko chini ya taasisi ya vyombo vya habari vya Kanisa la Waadventista wa Sabato nchini Tanzania.
Oh,
huyu yuko Texas Marekani, na akaongea issue hii ya kwa nini ni rahisi Marekani kuona tu mtu mdogo anamprovoke mtu mkubwa kwenye serikali alafu anatoka salama, jambo ambalo Afrika ni tofauti.
Nafikiri inaanzia kwenye jamii, pamoja na kwamba kuna hiyo free of speech, yani mtu ana uhalali wa kuelezea anachokiona. Lakini ukiangalia hata kwenye familia, kwa mfano watoto wa huku, unapomwambia kufanya kitu, kwanza lazima atakuuliza kwa nini, kitu ambacho hatujaelewa kwenye yani huku Mtoto na mzazi wanakaa wanajadiliana jambo,
Fimbo hamna jamani.
Sure.
na mtoto anaambiwa kitu lakini anauliza kwamba hivi baba au mama unaniambia hili jambo au mlezi, kwa nini nifanye hivi unavyosema?
Sababu nimesema mzazi amesema.
Hapana, haipo hivyo. Yaani utamaduni wa Marekani haupo hivyo. Kwa hiyo sasa hiyo inaenda hata kwenye sehemu za kazi, kwenye siasa, watu wanajadiliana, wanazungumza, wanaweka hoja, wanatafuta majibu kwa pamoja, wanazungumza.
Okay,
Kwa hiyo ni rahisi hata kama rais amekosea, vyombo vya habari vinamkosoa. Yaani vinamkosoa, yani waziwazi kabisa.
Okay, kwa hiyo ni watu ambao anayekosolewa tayari yupo tayari tangu kwenye familia, na anayekosoa pia ni jambo ambalo anakosoa sio kwa kutaka kukomoa, ni anakosoa kwa sababu kinatoka ndani yake.
Yeah, ndio hivyo anakosolewa. Yaani nimeshuhudia mara kadhaa.
Livenagee Roundup.
Yes, nadhani sasa tumekuja kuconclude jinsi gani ambavyo mambo yote yapo kwenye jamii, yapo kwenye level binafsi. Ni kitu ambacho nimekuwa nakizungumza sana kwamba hivi vyeo ukipewa UDC kesho hauwezi kukubadilisha wewe ni nani. Yaani kama wewe ulikuwa na personality ama ulikuwa ni mtu wa hovyo, utakuwa ni wa hovyo tu. Na ndicho ambacho unajaribu kukisema hapa mzee wangu Cosmas.
Ndio maana yake. Lakini sasa mifumo inafanya watu, unajua sisi kama Afrika hatufanye siasa kutumikia wananchi. Tunafanya siasa kutafuta maisha. That's obvious. Ni kitu kiko wazi tu. We are looking for life, tunatafuta maisha. Sasa kabisa. Kwa sababu unavyoniangalia mimi ukinipa uongozi, mimi hapa Cosmas ninavyoongea, nitajitahidi kufit interest zilizopo ili ni survive.
Kwa hiyo tunawaona ni watafutaji.
Sio kwamba tunawaona Afrika nzima maisha ni hayo.
Yes, ilikuwa ni konvo yangu hiyo na Cosmass Madulu ambayo ilitrend kwa kiasi kikubwa sana, na kwa pamoja umeweza kuona kwamba nilichojaribu kukuambia ni kwamba kila kitu ambacho tunakihitaji kipo kati yako wewe na mimi kwa kujifanyia kazi sisi wenyewe. Yaani mimi nijichunge mimi, alafu na wewe pia ujichunge wewe kwenye kila aspect ya maisha au kile unachotaka kifanyike kwenye eneo ulilopo. Kila mtu akiwa na hiyo akili ni rahisi kumove kuliko hii ambayo tunaamini kwamba somebody there juu juu pale top boss ana majibu kuhusiana na sisi. Na utaelewa zaidi kwenye Brexit ambayo utaisikia kwenye picha linaanza. Hii ni show yako ya taarifa na maarifa. I hope nimekupa kitu. Enjoy mziki mzuri unaofuata. Naitwa Grayson Gideon, nilikuahidi taarifa na maarifa na mziki mzuri of course.
Oya, niambie. Yes, of course, nipo madini.com. Okay.